Kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Nguvu zetu zote tunapaswa kuzielekeza kwa Mungu. Maisha yetu anajua yeye atatupatia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani watoto wetu wakitaka madaftari shuleni huwa anasema au ada, anajua, si mzazi ndio anajua. Na Yesu anasema nguvu zote tuzielekeze kusema Mungu niinue, Mungu nibariki. Haya maombi mimi nimeshaacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimeacha, lakini sipungukiwi, lakini sipungukiwi kwa sababu nina imani na Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim hakuwa na maombi ya kwenda kwa mtu nibariki, hakuwa na maombi hayo. Ibrahim alitembea sawa sawa na Mungu. Nakupa mke, hiyo sio kazi yako, hiyo ni kazi ya Baba, kwa sababu yeye anajua ni nini ambacho unahitaji. Haleluya! Yesu akawaambia Mafarisayo, mmeacha mambo ya msingi, mmeacha mambo ya dini, mnafanya mambo ambayo si ya msingi. Msingi wa kanisa, msingi wa kanisa ni maisha ya utakatifu. Tumeokolewa. Zamani tulikuwa tunaishi maisha ya dhambi, hatuishi maisha ya dhambi tena. Tumehamishwa, tumeketishwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya, haleluya! Tumehamishwa tukaketishwa katika ulimwengu. Ni heri ungeliokoka leo ili uketishwe katika ulimwengu wa roho. Waweza kusimama mahali ulipo, waweza kusimama mahali hapo ulipo. Muda wetu umekwisha. Biblia inasema kwamba hapo tulipokuwa watumwa wa dhambi tukaketishwa katika ulimwengu wa roho. Inawezekana uko mahali hapa haujui mahali ulipoketishwa. Inawezekana maisha yako wachawi wamekuketisha mahali. Inawezekana shetani. Yesu atakuketisha katika ulimwengu wa roho. Yesu atakuketisha kwa Mungu Baba. Yesu atakuketisha kwa Mungu Baba. Yesu atakuketisha kwa Mungu Baba. Fatisha maneno haya, sema: E Yesu, E Yesu, mchana wa leo ninaomba roho niketishe kwako mahali ulipo, mahali ulipo. Yesu, naomba niketishwe mahali ulipo, sitaki kuketishwa kwenye dunia hii. Naomba Yesu niketishwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Yesu Kristo, maisha yako yaketishe, maisha yako yaketishe. Inawezekana maisha yako wako wabaya wamekuketisha mahali ambapo haukustahili uketishwe. Wako wabaya, wako wachawi wamekuketisha kwenye ndoto, wako wachawi waliokuketisha kwenye ulimwengu wao, yako mashetani yaliyokuketisha kwenye ulimwengu wao. Leo kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu akuketishe katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, kila yeyote aliyeketishwa katika ulimwengu, katika ulimwengu wa giza, toka wewe uliyeketishwa na wachawi, uliyeketishwa na mizimu, uliyeketishwa na mizimu, toka huko walikoketisha, walikokuweka, walikokuweka, toka kwa jina la Yesu. Chomoka sasa, chomoka sasa kwa jina la Yesu. Walikokuweka, walikokuweka, wakuachie, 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 wachie maisha yako, wachie uchumi wako, wachie uchumi wako, wachie biashara yako, wachie ndoa yako, wachie ndoa yako, walikokuweka, chomoka leo, toka huko, toka huko, chomoka sasa, chomoka sasa, walikokuweka kwenye ulimwengu wao, au wachawi, au mapepo, hayo mapepo, hizo ndoto mbaya ambazo wamekuweka huko, toka Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kuchomoa walikokuweka, ninakutoa walikokuweka, ninakutoa sasa, naitoa ndoa yako walikoiweka, walikoiweka, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, wakuachilie, wakuachilie, wakuachilie giza, zikuachilie, zikuachilie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka huko kwenye umaskini, kwenye uhitaji, kwenye uhitaji, toka huko, toka huko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wamekuweka kwenye giza lao, wameweka maisha yako kwenye giza lao, toka huko kwa jina la Yesu. Chini mwachilie, enyi kusi mwachilie, toka, achilia sasa, hiyo dhambi iondoke, hiyo dhambi iondoke, hiyo dhambi iondoke, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ikuguse, nguvu ya Mungu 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 ikuguse hapo. Uhamishwe leo, uhamishwe leo, uhamishwe sasa, uhamishwe sasa, nyota yako ihamishwe toka kwa jina la Yesu. Maisha yako yatolewe sasa, uchumi wako utolewe sasa, uchumi wako, mikono yako, mikono yako, mikono yako walikoiweka itolewe katika ulimwengu wa roho. Hawapaya toka
Katika jina
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu, kila walikokuweka katika ulimwengu wa roho wamekuhamisha wakakuweka mahali, toka, toka kwenye giza lao, toka kwenye vifungo vyao, toka kwenye vifungo vyao, toka kwenye giza lao, toka kwenye gereza, toka kwenye gereza, toka kwenye gereza, toka hapo walipokuweka, hapo walipokuweka, wakuachilie, wakuachilie kwa damu na moto, kwa damu na moto, kwa damu na moto, toka kwenye gereza, toka kwenye gereza, toka kwenye gereza, rakasata, toka, toka vifungo, toka vifungo, wakuachilie hao waliokushikilia, waliokushikilia kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, vifungo vyote, vifungo vyote, vifungo vyote walikokuweka, walikokuweka, wakuachilie, wakuachilie, toka kwenye ulimwengu wao, toka kwenye ulimwengu wao, toka kwenye ulimwengu wao, wakuachilie tangu sasa, tangu sasa, toka vifungo, toka vifungo, toka, mwachie, mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie, mwachie binti, mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwachie tangu sasa, mwachie huko mlikomweka kwenye ulimwengu wenu, kwenye ulimwengu wenu, isha binti huyu, toka kwenye vifungo vyao, toka kwenye nira zao, toka kwenye nira zao, toka kwenye nira zao, toka kwenye nira zao, toka huko, ninamtoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe uliyemweka, wewe uliyemweka, wewe uliyemweka, nahesabu mpaka tatu, nahesabu mpaka tatu, mwachie. Nahesabu mpaka tatu. Moja, mbili, tatu, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tangu sasa ninakuweka huru kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mmoja nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako sasa, nyanyua mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila mikono ya mtu walikoihamisha, walikoihamisha mikono yake wakaiweka kwenye ulimwengu wao, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, hiyo mikono Mikono yake, mikono ya mwanafunzi, mikono ya mwanafunzi na ikomboa kwa jina la Yesu. Vifungo vya kila namna, vifungo vya kila namna, toka magonjwa, toka magonjwa, toka magonjwa, toka magonjwa. Mwachie huyo, mwachie huyo, mwachie huyo, toka vifungo, toka vifungo, toka vifungo. Achilia, achia kwa moto, achia kwa moto, achia kwa moto, achia kwa moto, toka maishani mwake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguliwa, funguliwa sasa, funguliwa sasa. Mwachie moto, naachilia moto, naachilia moto kuanzia miguu hadi kichwa, naachilia moto kuanzia miguu hadi kichwa, naachilia moto kuanzia miguu hadi kichwa. Ungua kwa moto, ungua kwa moto na mwachie binti huyu, ungua kwa moto na mwachie binti huyu, ungua kwa moto na umwachie. Teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto, ungua na umwachie, mwachie binti huyu, mwachie tumbo lake, achia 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 uzao wake, achia uzao wake, achia uzao wake, achia uzao wake. Kila chochote kilichowekwa kwenye tumbo, kilichowekwa kwenye tumbo, nakitoa, nakitoa kwenye tumbo kwa jina la Yesu. Uko pamoja na mtumishi wako na kanisa lako. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii, kwa kuwa Mungu uko mahali hapa, ni katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja piga makofi kwa Bwana. Haleluya, amen. Mungu wa mbinguni awabariki.
Jamani, makofi mengi kwa Yesu.
Kuu. Baba, tunaomba ukatakase tena hatua zetu, e Bwana, tunapo vyombo mbalimbali vya moto, wengi watatumia miguu yao. Baba, tukakute familia zetu zikiwa salama. Tunakushukuru kwa sababu ulikuwa pamoja nasi na Roho Mtakatifu umetuhudumia kama vile ulivyo upendavyo. Tunasema asante katika yote, tukiomba na kuamini, amen.